Diamond Platnumz ameachia ngoma mbili kwa kushtukiza kupitia akaunti yake ya YouTube. Ngoma ya kwanza inaitwa Sikomi na ngoma ya pili inaitwa Niache. Lakini hapa kwanza nataka tuongelee wimbo ambao unaitwa Sikomi. Huu ni wimbo ambao una ujumbe ambao Diamond anajuta kwamba licha ya kwamba amekuwa akiumizwa sana katika uhusiano, lakini hakomi, bado anaendelea kupenda akiamini kwamba siku moja labda mapenzi yatamtendea haki. Ni wimbo ambao unaonyesha kwamba kwa muda mrefu hajawa na furaha katika mahusiano yake ya kimapenzi, hasa yale ambayo alikuwa nayo kabla ya kuwa na Zari the Bosslady. So anazungumza kwa kusema kwamba alipopata umaarufu kutokana na kuhaso, unajua zile watu walikuwa na mdharau na nini, alipopata umaarufu akapata mpenzi wa Bongo Movie ambaye bila shaka hapa anamzungumzia Wema Sepetu. Hapa akasema kwamba kumbe mapenzi hayataki haraka, mwenzenu nikaoza hasa na kujiita kitandani mjuzi, kwa maana kwamba akampenda sana Wema Sepetu na akawa anahisi kwamba kwa kumridhisha kitandani basi ndio amemkamata. Na hapa akasema kwamba wivu ukamfanya agombane na marafiki na mama yake akawa hambiliki. Mama yake akagombana naye na Esma pia akawa dada yake akawa anamwambia kwamba mapenzi basi, lakini akawa anaendelea kung'ang'ania, lakini akiumizwa na huyu kesho yupo na mwingine. Verse ya pili anazungumzia kwamba alionifanyia wa Central siwezi yasema. Sijui anamaanisha nini anaposema wa Central. Ila nimejifunza siwaamini wacheza sinema. Ndio maana sikushangaa ile toka CCM kwenda Chadema. Hapa amemlenga kabisa Wema Sepetu kwa maana ya kwamba akionyesha kwamba Wema Sepetu ni mtu ambaye anaweza akabadilika muda wowote, akimaanisha kwamba alimuumiza sana katika mapenzi, labda ya kuwa na mwanaume mwingine na nini. Unakumbuka kipindi kile ambacho Diamond ameachana na Wema Sepetu, Wema akawa na uhusiano na yule jamaa ambaye alikuwa anadaiwa kwamba anafanya kazi serikalini na ana pesa nyingi sana, na ndio yule ambaye alimfungulia kampuni yake ya Endless Fame Films. Kwa hiyo kipindi hicho ni kwamba walipoachana, na kuna muda Diamond akawa na uhusiano na Penny, hakuwa ameridhika na kitendo hicho, na hivyo ni muda ambao alikuwa anaumia sana, lakini bado wakaja kurudiana tena tena wakaja kuachana. Kwa hiyo ukiona ni kwamba katika uhusiano ambao Diamond ameteseka sana ni kipindi ambacho alikuwa na Wema Sepetu. Na hii aliwahi kukiri nilipofanya naye interview katika kipindi changu cha Chill na Sky, akasema kwamba haikuwa rahisi kuweza kumsahau Wema Sepetu. Imemchukua muda mrefu sana na yani ameshindwa kumsahau hadi kipindi kile ambacho yupo na Idris Sultan, bado alikuwa anamuonea wivu. Yani hata kile kipindi bado yuko na Zari, bado alikuwa anamuonea wivu Wema Sepetu kuwa na wanaume wengine. Kwa hiyo you can imagine ni kwa mpaka leo kwamba bado Diamond anaendelea kumuongelea Wema Sepetu. Kwa hiyo ni mwanamke ambaye alimpenda sana na haijawa rahisi kumsahau, japo kwamba amekwisha move on. Hapa anasema niliyemuhonga gari aliponiambia ana mimba, mwisho wa siku akachomoa chali. Yani hapa unakumbuka kipindi kile wakati yuko na uhusiano na Penny, aliwahi kusema kabisa yupo na ujauzito, yani Penny, na picha zikawa zinaonyesha kwamba kweli ana ujauzito na Penny alimnunulia gari, lakini from nowhere Penny akawa haonekani tena kuwa na ujauzito ule. Kwa hiyo ikawa imebainika kwamba Penny aliutoa ule ujauzito. Sasa hiki ni kitu ambacho Diamond amekithibitisha hapa kwenye wimbo huu, na yeye mwenyewe pia amewahi kusema kwamba ni kitu ambacho kilimuumiza sana. Kipindi hicho alikuwa anahitaji sana kuwa na mtoto, lakini kila mwanamke ambaye alikuwa na date naye alikuwa anashindwa kumpa hiyo zawadi. Na hapa akasema kwamba akaja kumpata Zari ambaye akamtunuku watoto wawili, dume na jike, akimaanisha Tiffah pamoja na Nillan ambao ndio watoto wake. Na hapa akasema kwamba nilivyo mjinga nikachiti na kuwa na aibu hadi kwa vyombo vya habari. Hapa anamaanisha kwamba ile skendo kubwa kabisa ya mwaka huu ya Diamond kuzaa na Hamisa Mobetto, ambapo alimsaliti Zari the Bosslady, na sasa hivi amefanikiwa kupata huyo mtoto ambaye ni mtoto wake wa tatu wa Diamond, anaitwa Dylan ama Abdul. Kwa hiyo huu ni wimbo ambao Diamond anasema kwamba pamoja na kwamba amekuwa akiumizwa sana katika uhusiano wake, hakomi, hajaacha kupenda licha kuwa anaumizwa kila siku. Anaamini kwamba ipo siku labda atakuja kutulia katika penzi ambalo litampa furaha zaidi. Na wimbo huu unaonyesha ni jinsi ambavyo kwamba watu tunaamini kwamba akiwa na Zari pengine moyo wake umetulia, mapenzi sasa ni shwari kabisa. Lakini hii inadhihirisha kwamba pengine pamoja na kuona kwamba ile picture perfect couple, yani ya kuwa na Zari, pengine wao pia wana migogoro ambayo inamfanya Diamond asiwe anapata yale mapenzi ambayo anahitaji. Kwa hiyo he is not happy kwa kile ambacho anakisema, hakomi, pamoja na kwamba ameendelea kuumizwa na kuumizwa. Umeusikia huu wimbo? Kama umeusikia, hebu weka comment yako, umeuonaje? Na katika video ijayo nitaongelea wimbo mwingine ambao unaitwa Niache.